Fanya sisi tunakimbia kimbia ovyo ovyo kama wajinga. Kama kuku anakimbia bandani.
Mwanangu, sio kwanza kulaumiana. Maana kila muda mimi nakuwa nawaambia mnanyoshea wote vidole, mnanilaumu si nini. Yaani hapa mimi mwenyewe sijui hapa tumefikaje. Mnakuja mna kazi ya kunilaumu. Hapa tujue ninatokaje ieleweke. Si mnanielewa? Yaani mimi ndo nawaelekeza sasa.
Sikiliza, lazima tukunyoshee vidole mwanangu. Masuala gani unatuletea sasa mwanangu? Sasa uko wapi?
Yaani mwanangu usio kunilaumu. Mimi nilimpa huyu na nimemwambia wao kuna mteremko akateremke kule. So juu, nimempa mteremko. Umekuja umeshtua masela.
Kwani hawa hawana babu?
Maumivu ndo yaani yule akapata maumivu na ndio maana amekuja anaanza kututesa sasa hivi. Tumetokea wapi huku mimi ndo.
Sikia, haya yote sitaki, mimi nataka maskani.
Sasa unataka maskani mimi nimetembea na nyumba.
Haya mambo yote Morris ndio umeyaleta haya.
Sasa blaza mimi nimewaleta.
Isingekuwa isingetokea baba.
Wewe nilikuja nilikuita usiku. Wewe usiku nilikuita. Huyu nimeenda nimemshtua mwenyewe, nenda kateremke.
Mwe nimewashtua.
Kule akautumbo kule. Lakini mwamba mbishi. Kaenda kaja kawabeba wote mmeenda. Imekuwaje?
Kwanza bwana mdogo wewe unajishikilia oh.
Yaani blaza wewe ndo mtu mzima nashangaa na wewe umeunga, labda ungewashauri wenzio mbaki mule ndani, wewe na wewe umeunga.
Baba, mimi sina roho ya chuma. Kama ukijua eh? Na mimi ni binadamu kama wewe. Kwanza ngoja. Mimi nataka nifike nyumbani ndugu yangu. Yaani mimi naona kama bado mnanizungusha zungusha na mazonge
Si oa, sikiliza.
Wa,
mazonge.
Sikiliza.
sikia, wa eh. Wa mnalumbana bure tu mwenyewe hapa sipaele. Fanyeni tunachofanya tuondoke hapa, tukilaumiana tutalaumiana hadi lini?
Tunaenda wapi sasa?
Oh mwanangu ndio mnajua mnazingua. Sasa sikilizeni mimi niwapange. Kwa sababu kulaumiana mimi sitaki. Sasa niwaambie, nawapa option moja. Mimi hapa natembea. Atakaye nifuata anifuate. Anayebaki abaki. Sisi tunaelewana. Mimi hapo nimemaliza. Yaani sasa kubishana. Wewe kama unataka kubaki baki, mimi naondoka. Hapa hivi nifuate nifuate.
Mbona mwenyewe hujui kama tunaenda wapi?
We,
Mimi ndo nawachana. Sasa mlinifuata mimi.
Sasa
Sasa kama wabishi
tunaenda wapi?
unatupeleka wapi?
bakini.
Kila kona mazonge, tunaenda wapi?
Simpo hapa. Bakini.
Wote wageni huku sana tupeleka.
Sasa okay, twendeni nifuateni, atakaye nifuate, utaki baki, ubaki.
Ya kwanza haya haya tena tunarudia haya haya.
Ubaki. Kai hapa tushazunguka afu siele. Minja ishaanza kuuma yani hapo. Kweli ndo kama mnavyoelewa mwenyewe na vidonda vya tumbo. Kibao. Yaani hapa nipo sielewi, mimi njaa inauma. Afu dakika za mwisho musika mkuu ushanizungusha hadi sasa hivi. Sterling unajifanya Sterling la kindi, nifuateni mimi. Tumekufuata dakika za mwisho hadi sasa hivi hatuelewi.
Wa mwanangu.
Mimi nishachoka kutembea na njaa inaniuma.
Wasikia mwanangu, usituletee umama hapa. Umeona kuna nani leo kula hapa? Kuna demu wako hapa, kuna mama ntilia hapa. Ukitaka misosi na kupakulia na kuwekea. Mbona una bwata bwata sana? Mimi sisi tunakaa tu tunakuangalia watu wote mbona waongei?
Kwaona nitukana si ndio hiyo?
Sio nakutukana mimi nakuchana. Sio tunahangaika hapa tunateseka tuelewe tumekula wapi hapa. Wewe mwanangu umekula?
Mimi sina mkishangaa mwanangu.
Mimi mambo yenu yananihusu, mimi njaa inaniuma mimi babu.
Dogo unakuwa unaongea sana, unakuwa mtoto wa kike wewe hapo.
Au sio?
Haujaoa mtu hapa mjomba.
Basi baridi haya poa, haina noma basi yameisha.
Ndio mambo gani haya bana?
Sikia sema nini? Tuangalie tunakoenda mwanangu. Poa mwanangu, punguza pampalila basi.
Mtu akuova jitambue, akuova mtoto mdogo, muda wote kulialia njaa, njaa, njaa.
Basi nasema basi yameisha.
Sasa jamani, mnapokuwa mnapiga piga makelele makelele kila muda makelele, mimi nashindwa kuwaelewa. Mimi mwenyewe nishachoka kukaa porini kila muda na gongo gongo na magogo sielewi. Tufanye jambo moja la kueleweka, sawa? Msione mimi nimekaa kimya muda wote, mimi nawacholea tu ramani, mkanichukulia mimi bwata bwata, sawa? Tufanye jambo la kueleweka, tujue tunafanya nini ili tutoke humu ndani, sawa? Nitakuja kumramba mtu makofi alafu mnanichukulia poa mimi mjue. Msinichukulie poa.
Maskini.
Baba, Ndio nini hicho kifanya? Unajua upo sahihi?
Mimi naona niko sahihi.
Upo sahihi kivipi wakati mdogo wangu katendewa mabaya?
Nimeamua kumpa adhabu ile kwa sababu niliona anataka kuwasumbua vijana wa watu. Kwa nini nimempa adhabu yake?
Lakini yupo sahihi. Yaani yupo sahihi kwa wao wanaoyafanya. Kwa maana pia hata wao pia wamemkosea. Ulikuwa una haja ya kufanya hivyo. Namhitaji mdogo wangu.
Ile ndio adhabu inayomfaa ile. Mimi nimempa adhabu kutokana na kosa alilofanya. Kwa nini watese wenzie?
Vipi kwa makosa yao waliomfanyia?
Makosa mengine yanasameheka, angewasamehe tu maisha mengine yaendelee.
Baba, yapo makosa ya kusamehewa. Sio kwa jambo lile.
Sasa unasemaje? Mbona kama unataka kunipanda kichwani, unanipanda kichwani, unajibizana na babako. Kwa nini?
Na chungu na mdogo wangu. Na namhitaji mdogo wangu. Wewe mimi nafurahi.
Kwa hiyo unasemaje?
Namhitaji mdogo wangu.
Bado anatumikia adhabu yake. Yaani mpaka siku nikisema sasa adhabu yake imeisha, atarudi.
Haitakuwa leo. Mdogo wangu tumikia adhabu na vijana endelee maisha mengine.
Ndio.
Sasa basi, wakati anahukumiwa unampa hizo adhabu. Mimi nadili na wale vijana. Na pili utakapokuwa umechelewa, basi nitaua mmoja badala ya mwingine.
Unataka kunifanya mimi, yani nitumie nguvu zangu mimi kukusumbua wewe, si ndio? Si ndio? Mimi naongea tu, anaongea na mwaga tu maneno, yani hata fikiria naongea na nani. Na watoto wengine hao sijui ndo laana sijui ni nini.